Ndo nguo zake alizokuwa anazivaa jamani, maskini mume wangu.
Ninavyosikia kule nyumbani kwamba yeye alikuwa mtumikizi kanisani, akawa amechukua hela ya kanisa.
Hatimaye mwili uliokutwa kwenye mtaro tarehe 14 mwezi wa pili mwaka huu 2025 mtaa wa Oysterbay kata Bagara wilayani Babati mkoani Manyara ukiwa na majeraha sehemu mbalimbali za mwili umetambulika na ndugu zake. Marehemu anaitwa Sisti Baso na inaelezwa kwamba alikuwa na tatizo la afya ya akili. Sababu ya yeye kuwa hivyo, chanzo ni aliiba sadaka enzi akiwa mtumishi wa Mungu. Na hii hapa ni simulizi ya mkasa mzima. Mimi naitwa Hassani Thabiti.
Kwa majina naitwa Salome Martini Gerewai. Huyu marehemu kwangu ni shemeji yangu. Alikuwa anakujaga kwangu kwa siku zilizopita na nampa chochote ili kuhifadhi maisha yake ya chakula. Kwa kweli sikujua analala wapi, sikujua anaishi wapi. Ila kwa sababu ya hali yake nilikuwa namhurumia tu aje nimpe chakula. Nikawa nampa chakula, nampa chakula. Mara jana nikaripotiwa amefariki. Na chanzo cha kufariki ni wananchi wa hasira kali walimua. Baada ya watu kumua, ndo nikaja kupewa taarifa kwamba ametupiwa mtaroni. Kwa kweli hili jambo limeniuma sana. Na chanzo cha kumuua eti ameiba pikipiki la watu. Marehemu kwa kweli kwa miaka miwili iliyopita, japo hiyo hali ilimwanzaanza, lakini sio kama alivyokuja huku. Mwezi uliopita alikuja pale kazini kwangu akawa ananisalimia, lakini sivyo kwamba hali yake ni kichaa kabisa. Wiki mbili iliyopita ametupa nguo kabisa, akawa uchi uchi, anatembea akiwa hana nguo.
Anaitwa nani?
Sisti
Ana miaka mingapi?
ana miaka 40.
Ana familia pengine? Ameoa?
Alijaribu jaribu, lakini baadaye ile ndoa ilisambaratika kutokana na hali yake
Hali yake ipi?
ya kuwa kichaa. Alikuwa anahubiri, alikuwa anaombeombea watoto pale kama mchungaji, kwa sababu alikuwa ni mtu aliyeokoka, basi hivyo hivyo. Na kwa kuwa sasa kwao kuna asili ya ukichaa, baba yake naye ni mlemavu hivyo hivyo.
Baba yake yani ni kichaa.
Baba yake ni kichaa. Na hata hivyo sasa hivi tunavyoongea ni kichaa kabisa, hajiwezi hata.
Kwao kuna asili gani?
Na shangazi yake pia ni kichaa.
Mama yake mzazi?
Mama yake sio kichaa. Hizo ndo nguo zake alizokuwa anazivaa jamani, maskini mume wangu. Sijui aliondoka akiwa uchi, sijui imekuwaje. Sasa kichaa huwezi kujua mazingira yake ni yapi. Ila haya ndo mavazi yake.
Na ile begi lilikuwa anahifadhi wapi? Kwako au wapi?
Anabebaga sasa kichaa, si anaachaga vifaa vyake.
Mweusi wamemuua. Sikia mmoja hivi mweusi kama vile
Anajiita ni Mkristo Mkristo, anaombeombea watoto.
namfahamu huyo.
Umeona eh?
Kwa nini watu wanasema ni mume wako sasa?
Wanasema ni mume wangu kwa sababu leo karibu tu alikuwa anakujaga kula kwangu, anavyojihifadhi kwangu kula. Basi na mazingira yake mara nyingi anaonekana kwangu. Yeye mwenyewe ananitaga mimi mke wake kwa sababu mimi ni shemeji yake. Anakuambia mke wa mdogo wake lazima awe mke wako. Anahubiriki, anawaombeaga saa zingine hata kama hivyo saa ya mwisho alikuwa anasema narudi kwangu. Naenda kwangu niko salama. Kule kwa baba yangu hamna shida. Mimi naitwa Elia namhubiri Kristo. Mtakufa nyie ambao hamtaki, mtaishia wote nyie ambao hamtaki kumfuata Kristo.
Kwa hiyo waga na
Yeye alikuwaga ameokoka mwanzo kabla hilo tukio kumkuta.
mwanzoni alikuwa ameokoka. Kwa hiyo na ukichaa wake ni kuhubiri tu nje.
Ameshaiharibu kitu cha mtu au labda alishamletea mtu fujo.
Mwanzo wa majuzi,
Mhm.
yani kama siku 4 kabla ya kufa, alichukua simu ya watu hapo juu.
Mm. Mm.
Alafu akaenda kuripoti polisi yeye mwenyewe baada ya kuvamiwa na watu kwamba mwizi mwizi.
Mm.
Si alikuwa huyo watu wanajua ni kichaa, akawatishia kina mama pale juu karibu na nani hapo gorofani kwa Mangi.
Mm.
Aliwatishia. Baada ya kuwatishia, walivyokimbia akachukua simu akakimbia akaenda polisi kuripoti polisi. Huko polisi sasa anasikia akawaambia nilikuwa naangalia kama wao Wana uwezo wa kujisaidia.
Mm.
Kumbe ni waoga tu. Shikeni simu yenu. Hawakufanywa lolote yeye pamoja na hao ambao wamefanya hivyo.
Je, ana tabia ya kushambulia watu?
Anayo.
Ana tabia ya kushambulia watu. Je,
Na kutukana tukana ni kawaida yake.
na kutukana. Je, ana matatizo ya akili labda?
Matatizo ya akili yanayo jamani. Kwa sababu ile ni kama jambo la kurithi. Kama babake ni kichaa, mwalimu wa sekondari kabisa ni kichaa ambaye ni kaka yake kupitia baba mdogo.
Kwa hiyo sasa hilo ni swala la kurithi.
Shangazi pia ni kichaa.
Wewe unafikiri tatizo ni nini hapo? Je, ni pombe au kulikuwaga na laana huko
Pombe na laana hizo pia zipo, kwa sababu huwezi kusema hadi mtu aliyesoma kuanzia darasa la 7 form 1 hadi form 6 hadi chuo huko, alafu awe kichaa leo anavua kabisa nguo.
kwa sababu
Nafikiri hiyo hali ni ya kawaida? Aidha kuna laana fulani, kwa sababu nyumba nzima wanakunywa pombe, nyumba nzima watu kama 7 8 ni vichaa.
Kwa anapiga watu, anatukana watu.
Hiyo ni mambo ya kawaida kwake.
Je, na wewe ulikuwa unaishije naye sasa?
Hamna, mimi naishi na kaka yake, sio yeye. Yule ni shemeji yangu mimi.
Sawa, lakini wewe hajawahi kukuletea fujo labda?
Yaani yeye akifika kwangu, shemeji, shemeji wewe unatakiwa urudi kwetu, umeshakuwa mzuri, yaani umekuwa mke wetu alafu unatuacha. Basi mimi namwambia achana na mume wangu. Mume wangu ni mume wangu, anakuja kwa nafasi yake, sio wewe.
Je, ni nyakati zote anakuwa ni anashambulia watu au kuna wakati
Kuna wakati hiyo hali inamkuta tu.
lakini akiwa na wewe?
Hana shida.
Kwa hiyo
Na akija kwangu kuna wakati ananigombeza kabisa, lakini kwa sababu niko chini ya ulinzi wa watu pale, si kazini kwa watu, anatii, alafu akifokewa anakimbia kabisa.
Mm.
Anaondoka. Lakini anarudi, anasahau, anarudi. Akirudi kwa sababu mazingira zile ya kazi za watu na ni hoteli sehemu ya biashara, nampa 500 anaondoka. Saa zingine anataka unigombeza wale wale wa watu wananisaidia, nampa 500 200 anaondoka, kwa sababu si kuna ile hali ya utu jamani, kweli kuna mtu anayependa ile hali.
Mm. Mm.
Mimi nikawa natoa tu kama sadaka ili aji niondokane na ile hali ya laana kwamba nilishafikaga kwako.
Una wito gani sasa tena kwa jamii ambao wanafanya vitu kama hivi?
Yeyote ambaye aliyoona hii tukio, yeyote ambaye aliona haya yote, kama nilivyoumia mimi, basi na wao wanisaidie basi, ili na wao hili jambo lisiwapate. Kumwaga damu ya mtu ni laana.
Wa mjomba binamu kwangu.
Kwa hiyo ni binamu yako. Ehe.
Nimepigiwa simu jana saa 9 ya mchana kwamba una taarifa yoyote?
Saa 9 saa ngapi? Saa?
Nikamwambia hapana, sikupata taarifa yoyote.
Mm. Mm.
Yule ndugu yako nasikia ameuawa.
Je, ulivyosikia labda taarifa chini chini, labda ameuawa kwa sababu gani?
Nasikia sio aliiba pikipiki ya watu. Sio alipanda pikipiki ya mtu aka sasa pale sijaelewa vizuri. Sio kama anajua kuendesha pikipiki, si hapo sikujua vizuri.
Sawa. Je, unavyosikia labda, je, ni mwizi au anaharibu vitu vya watu?
Mimi najua ni kichaa. Uwizi sijui.
Wizi haujui.
Matukio kama haya mimi nashauri tu wananchi, kama mtu unamwona akili yake sio timamu, wasingechukua hatua ya
Kumuua.
kumuua.
Umeona nguo zake hapo.
Ndio nimeona nguo zake sasa hivi ninapopita. Sasa sijajua. Na inasemekana kwamba alikutwa hana nguo walivyompiga.
Hata moja. Sawa.
Jana alivyofuatwa pale hapo Ngarenaro, nasema alikutwa yuko uchi, kuna mama akajitoa kumfunika, kutoa nguo zao kwa kufunika. Kwamba niende Mrara pale niulizie jeneza ni shilingi ngapi, maana unajiandaa kuja kumfuata huko.
Na anazikiwa wapi?
Tutwari Madunga.
Na msiba uko wapi sasa hivi?
Msiba huko nyumbani.
Ndo wapi?
Madunga.
Ni Bashnet.
Bashinet. Sisti, anaitwa Sisti Sibriani Baso. Mimi mwenyewe nimemwona juzi juzi tu hapo. Kaambia nikapiga simu mbona Sisti yuko huko? Wakaniambia ni ameshakuwa kichaa yuko huko. Kuna huu kichaa umemwanza si mwezi wa 12 mwaka jana.
Mwaka ndo kichaa umemwanza.
Je, wewe unafikiri labda kwa nini amekuwa kichaa?
Ndio wanavyosema.
Labda kuna shinikizo lolote labda.
Ninavyosikia kule nyumbani kwamba yeye alikuwa mtumikizi kanisani.
Sawa. Alikuwa mtumishi.
Mtumikizi, yani yule mtumikizi.
Sawa.
Akawa amechukua hela ya kanisa.
Akawa amechukua hela kanisa.
Na akawa ile maombi ya kanisani yale ndio alifanya hivyo.
Sawa. Achukua kama kiasi gani?
Tujui sasa.
Ndo alivyochukua hela ndo haya ikatokea.